Utapatikana kanisani, utapatikana kwenye vijiwe vya kuangalia mpira, utapatikana kwenye vijiwe vya kutazama movie, utapatikana kwenye vijiwe vya kucheza puru, utapatikana kwenye vijiwe vya kucheza bao, utapatikana kwenye umbea wa wanakosuka nywele, na kuhakikishia utafanya kazi ngumu sana. Wewe kuwa msafi wa moyo, utafanya kazi ngumu sana. Leo nifafanue kwa nini tunashinda kanisani kila siku, ama kwa nini muda mwingi tunapatikana kanisani hususan baada ya kazi. Kwa nini? Najua kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba yaani nyie kwa nini mnashinda kila siku kanisani? Sisi tunashinda kila siku kanisani baada ya kazi. Yaani baada ya kazi muda unaobakia ni wa kuwepo kanisani. Lakini kabla sijaendelea kufafanua, nikusomee maandiko ili nitakapokuwa naendelea kufafanua uweze kunielewa zaidi. Nisome katika kitabu cha Zaburi sura ya 84 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Narudia, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Huyu ni Daudi ambaye anasema hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Yaani kuwemo nyumbani mwa Bwana ni bora kuliko siku elfu, kuliko katika hema za uovu. Sasa nizungumzie hizo hema za uovu ni nini? Yaani ni bora kukaa nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa kwenye vibanda vya kuangalia mipira, kuliko kukaa kwenye vibanda vya kuangalia video show, kuliko kukaa kwenye vijiwe vya kucheza bao, kuliko kukaa kwenye vijiwe vya kucheza drafti, kuliko kukaa kwenye vijiwe vya kucheza buru, kuliko kukaa kwenye vijiwe vya kucheza puru. Ni bora, ni bora, ni bora kukaa hemani mwa Bwana kuliko kukaa kwenye hema za uovu. Nataka nikwambie kwa nini tuwepo kanisani kila siku, ama kwa nini tutumie muda mwingi kuwepo kanisani, hususan baada ya kazi. Moja ni kwamba kuwepo mazingira ya kanisani ni vigumu sana kuwaza mabaya. Yaani miongoni mwa maeneo ambayo unaweza ukafikiri vizuri ni pamoja na kuwepo kanisani. Yaani ni kanisani pekee ambapo patakufanya ufikiri vizuri, patakufanya ufikiri kutenda sawasawa. Lakini nje na hapo hakuna eneo lingine lolote ambalo litakufanya ufikiri sawasawa ama utende sawasawa. Na ndio maana sisi wengine lazima baada ya kazi tuwepo kanisani, aidha tuwe tunaomba ama tunafanya ibada. Na hiyo imetusaidia sana sisi kuwa vizuri, kufikiri vizuri, kutenda vibaya. Na hivi unavyotuona, hivi unavyoniona ni matokeo ya muda mwingi kuwepo kanisani. Sasa nisemacho ni hiki. Wapo watu wanasema kwamba oh, kila siku kuwepo kanisani, kila siku unashinda kanisani, utakuwa mjinga, utakuwa maskini. Nataka nikwambie, maandiko anasema, Biblia inasema, Daudi anasema ya kwamba na alikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Nataka nikwambie, hautakuwa maskini kwa sababu utashinda kanisani. Ambao wanakuwa maskini kwa sababu wanashinda kanisani ni wale wavivu wa kazi. Lakini mtu yoyote ambaye anashinda kanisani na anafanya kazi hajawahi kuwa na njaa wala kuomba chakula. Nataka nikwambie, mtu yoyote kuwa maskini hakusababishwi na mtu kushinda kanisani. Kama kuwa maskini kungekuwa nasababishwa na mtu kushinda kanisani, basi wanaoshinda kwenye mipira, wanaoshinda kwenye misherehe wangekuwa wanakuwa maskini.
Lakini kwa sababu wanaoshinda kwenye mipira sio maskini, kwa sababu wanaoshinda kwenye misherehe sio maskini, kwa sababu wanaoshinda kwenye kucheza puru, kwenye kucheza bao sio maskini. Basi nataka nikwambie vile vile na mtu ambaye anashinda kanisani hawezi kuwa maskini, kwa sababu kuwa maskini ni ufinyu wa akili, ni uvivu wa kufanya kazi. Na nataka nikwambie sisi tunaoenda kila siku kanisani hatuna tafsiri ya kwamba hatufanyi kazi, na ndio maana hapo awali nimekuambia kila baada ya kazi utatukuta kanisani. Nataka nikwambie utafanya kazi ngumu kuwaza vizuri, kufikiri vizuri, kutenda vizuri, almadamu hautapatikana kanisani. Kama hautapatikana kanisani, utapatikana kwenye vijiwe vya kuangalia mpira, utapatikana kwenye vijiwe vya kutazama movie, utapatikana kwenye vijiwe vya kucheza puru, utapatikana kwenye vijiwe vya kucheza bao, utapatikana kwenye umbea wa wanakosuka nywele, na kuhakikishia utafanya kazi ngumu sana. Wewe kuwa msafi wa moyo, utafanya kazi ngumu sana. Neno langu ni hili, nikusii popote ulipo, kwa jina la Yesu, nikusii popote ulipo, tamani maisha haya, tamani maisha haya yanayozungumza hapa, yatakufaa sana na yatakuwa ni maisha yenye heri sana, kwa sababu yatakuwa ni maisha bora sana, yatakusaidia uishi vizuri. Lakini maisha mengine haya utatamani kujisafisha, hautaweza. Yaani muda wote utatamani akili yako ifikiri vizuri, haitafikiri vizuri. Kwa sababu mimi nakuhakikishia Biblia hii ni mkweli kuliko chochote. Biblia hii ni ukweli kuliko chochote. Yaani pale utakaposhinda, pale unaposhinda mara kwa mara, yale unayosikia mara kwa mara, ndiyo hayo hayo yataathiri ufahamu wako, ndiyo hayo hayo yataathiri utendakazi wako, yaani ndio hayo hayo yatakufanya uendelee na hayo hayo. Kwa mimi ni kusihi tu kwamba kuwepo kanisani, sababu ya kuwepo kanisani ni ili tufikiri vizuri, ni ili tufikiri vizuri, tutende sawa sawa, tusimtendee mwingine jambo baya. Lakini otherwise nje na hapo sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi nikusii, fanya namna yoyote, popote ulipo, patikana kanisani. Fanya kazi, patikana kanisani. Baada ya kazi, patikana kanisani. Neema ya Kristo iwe nasi sote. Amen.